Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tunaendelea na ushuhuda wa Moses Lushiku sehemu ya 13. Ni mimi msimuliaji wako na mtafsiri Veronica Mushi. Katika sehemu hii ya 13 ni mkakati wa Lusifa wa kuwateka wanadamu kupitia milio ya simu na muziki. Ninawapa maneno ya Lusifa kama yalivyonenwa kwa pepo na wanadamu katika mbingu ya pili, sawasawa na vile alivyosema, ili kila mtu apate kuufahamu ufalme wa giza kama ilivyoandikwa, mtafahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Lusifa alisema, muziki unazungumzia mimi na mwanamuziki wangu wananisifu na jina langu linaheshimiwa katika ulimwengu wa muziki. Kwa hiyo tutafanya kazi kwa sauti. Matokeo yake waumini wa yule mmoja ambaye ni Yesu Kristo watakamatwa na kuchafuliwa na mtandao wetu. Kisha Lusifa akawaambia washiriki, ninawaamuru watumishi wangu wanasayansi mafundi wasimame. Mpendwa, niliona wanadamu wakipanda ukumbi wa Oval. Kulikuwa na wanasayansi na mafundi, wengi wao walikuwa wataalamu wa vifaa vya kielektroniki. Kisha Lusifa akawaambia, mtatengeneza sauti za msimbo. Mtatengeneza sauti hizi kwa mitindo ya sauti za simu na mtaziweka katika vifaa kadhaa vya kielektroniki. Mtaweka sauti hizi katika saa na michezo ya video na simu za mikononi. Tutafanya kazi kama kawaida saa 6 mchana na usiku wa manane adhuhuri, kwani hizi ni nyakati zetu za kimkakati. Adhuhuri ni wakati ambao jua hufuata kivuli. Hii inaashiria kwa ufalme wangu wakati wa kuwasiliana nao binadamu, kwani kutokuwepo kwa kivuli kuliashiria kutokuwepo kwa ulinzi. Biblia inasema katika Zaburi 91 na mstari wa kwanza, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Ikiwa kivuli cha Mwenyezi hakipo, hakuna ulinzi. Hiyo ndiyo sababu shetani anachagua wakati wa dhuhuri, wakati hakuna kivuli kutoka kwa jua, kuashiria hakuna ulinzi kutoka kwa Mungu. Mpendwa, nilielewa kutokana na hotuba ya Lusifa kwamba simu za rununu zina sauti za simu zinazoitwa midi. Midi ina maana ya mchana kwa Kifaransa. Kwa kweli, Lusifa aliamuru wanasayansi kugeuza wimbo wa ufalme usio wa kawaida kuwa milio ya simu ya rununu. Hii ilikuwa ni kuwaunganisha ubinadamu na ufalme wake wa ndani. Lusifa alijigamba kuwa hakuna mtu atakayejua kuhusu mbinu hii na kushindwa kutambua kwamba nilikuwa pale na malaika mkuu Mikaeli tukimsikiliza. Ibilisi akasema, kila wakati saa au simu inapolia duniani saa 6 mchana au usiku wa manane, ubinadamu utaunganishwa na ufalme wetu. Shukurani kwa sauti hizi ambazo ni nyimbo za siri za ufalme wetu, na wanasayansi na mafundi dunia nzima itaunganishwa na ufalme wetu. Mpendwa, imeandikwa kwamba hutaogopa hofu ya usiku au uharibifu unaofanywa adhuhuri. Nilikuambia kwamba malaika mkuu Mikaeli alinipeleka kwenye ufalme wa majini mara mbili. Hapo kuna jini mwenye kichwa cha mamba na mwili wa nyoka, mwenye kia mrefu na alikuwa na miguu ya mamba. Mnyama huyu kwa jina Leviathan alikuwa na urefu wa mita 6. Mstari mmoja wa Biblia unamfafanua kuwa mamba na mstari mwingine wa Biblia unamfafanua kama nyoka. Ni pepo chotara, mchanganyiko wa mamba na sifa za nyoka. Biblia inasema katika Zaburi 91 mstari wa 5 na wa 6, hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni iendayo gizani, wala uharibifu uharibuo adhuhuri. Kuna uhusiano kati ya Leviathan na mchana. Nitaeleza hiyo kama Biblia inavyotaja kwamba uharibifu unakuja saa 6 mchana. Tukiwa bado kwenye ukumbi huu wa mviringo katika mbingu ya pili, wakati Lusifa alipomwita pepo kwa jina la Halloween asogee mbele na akamwambia, wakati vifaa vya elektroniki au simu za rununu zinapopiga sauti hizi ambazo ni wimbo wetu, lazima uingilie kati mara moja. Na Lusifa aliambiwa Halloween, Utaingia kwenye mtandao wao na utakamata au kurekodi mazungumzo yao ya wanadamu na waumini. Mpendwa, hii inanikumbusha tukio la kustaajabisha katika kanisa letu ambalo linathibitisha usemi huu ambao Lusifa alitoa hivi punde. Kwa kweli tulitembelewa na Bwana wetu Yesu Kristo na malaika zake Mikaeli na Gabrieli, na walikuwa wakizungumza kwa sauti zilizosikika kwa kanisa. Kanisa zima lingeweza kuwasikia ingawa hawakuweza kuwaona. Niliweza kuwaona. Nakumbuka katika kipindi hiki mwaka 2007 tulikuwa karibu wanachama 40. Wote tulikuwepo kanisani. Tulikuwa tukikumbana na tukio hili. Basi jioni moja kanisa zima lilikusanyika na sauti ya Bwana ilikuwa inahutubia mkutano. Ulikuwa ni mwisho wa ujio wa Bwana na malaika kwa siku hiyo, kwa sababu walikuwa wakija kila siku saa 11 jioni. Siku iliyofuata muda ule ule saa 11 jioni tulikusanyika na kuwatarajia. Kisha Bwana akashuka kanisani kama kawaida akiongozana na malaika Mikaeli na Gabrieli. Kanisa zima lilikuwepo huku tukiwa na maswali. Tulitaka kujua kwa nini mara ya mwisho Bwana aliacha kutoa ujumbe hivyo kwa ghafla, na kwa nini ziara yake iliisha wakati simu ya dada yetu ilipoita. Siku hiyo Bwana Yesu aliweka wazi kwa kusanyiko kwamba kila tunapoomba ni lazima tuzime simu. Ni lazima tuzime simu. Mlio wa simu unapounganisha ubinadamu na ufalme wa infireno wa Lusifa, kwa kila wakati mwanadamu anapopiga simu kwenye uso wa dunia saa 6 mchana na usiku wa manane na adhuhuri, roho ya majini itwayo Halloween huingia kwenye mtandao na kurekodi mazungumzo, na mpigaji ameunganisha na Leviathan monster ya marine, mwakilishi wa Lusifa. Kazi ya Lusifa ni kutia sumu binadamu, na kwa sumu yake ya asili yake inasambazwa kwa wanadamu kupitia simu kwa njia ya Bluetooth. Hii ni tauni inayosafiri saa 6 mchana. Wanasayansi hawa walikuwa wameunda simu za rununu na waliweka wimbo wa ulimwengu wa Lusifa ndani yao. Wanasayansi wameweka wimbo wa ufalme wa giza katika milio ya simu, na kila wakati sauti za simu hizi zinapolia saa 6 mchana ni wimbo wa ufalme wa giza unaolia. Ni katika wakati huu muhimu ambapo pepo wa mtandao anaitwa Halloween anaingia kwenye mtandao na kuunganisha ubinadamu kwa Lusifa na mwakilishi wa Marine Leviathan ambaye huwasilisha asili yake kwa binadamu kwenye simu saa 6 mchana. Simu za rununu hata huunganisha ubinadamu na ufalme wa baharini na ufalme wa nyoka Leviathan ambaye humwaga sumu yake dhidi ya binadamu kupitia mtandao. Leviathan ni sehemu ya nyoka na sehemu ya mamba. Kisambazaji cha ufunguo wa kwanza kwa wanadamu au watu wenye simu ni uwezo wa kusema uongo. Umeona jinsi ambavyo imekuwa rahisi kwa watu kusema uongo kwenye simu, hata waumini. Uko hotelini lakini unadai uko ofisini kwako. Uko mashariki lakini unadai uko magharibi. Leviathan amefundisha binadamu kusema uongo kwenye simu, na watu wanaona ni rahisi kusema uongo kwenye simu. Nyoka alikuwa wa kwanza kulala kwenye bustani na Leviathan ndiye nyoka. Sauti za simu hizi ambazo ni wimbo wa ufalme wa giza zinaitwa midi, ambayo kwa Kifaransa ina maana ya mchana, kwa sababu mchana hakuna kivuli na kivuli ni juu ya ulinzi. Wakati hakuna kivuli au ulinzi, shetani anaweza kufanya kazi kwenye simu yako, na kuna sauti za simu zinazoitwa midi. Imeandikwa, yeye akae mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Zaburi 91 na mstari wa kwanza. Tunajua kwamba watu wote wa kidini wanapenda kufanya uzushi saa 6 mchana na usiku wa manane, kwa kuwa hizi ni saa zao za kimkakati. Wakati au simu za rununu zinapolia saa hizi, asili ya kishetani inatolewa kwa wanadamu na Leviathan kwa usaidizi wa Halloween kupitia mawasiliano ya simu. Tukiwa bado ukumbini, malaika mkuu Mikaeli akaniambia, ili uweze kuelewa wakati wa muziki inabidi unifuate, nitakuonyesha kitu. Kisha tuliondoka kwenye ukumbi wa mviringo na tukaruka juu ya sahari ya dunia Tulikuwa tukielekea juu ya dunia. Nilikuwa natazama nyumba huku na kule, tukiruka kwa mwendo wa kasi sana. Kisha tukatua kwenye kichaka, na tuliposimama kwenye kichaka hicho niliona kitu kama shimo. Malaika akauliza, waona nini? Nikasema naona shimo kubwa. Kisha malaika Mikaeli akaniuliza nisogee karibu na niangalie. Nilipokuwa nikichunguza shimo hilo, ndipo malaika mkuu akaniambia nishuke ndani ya shimo hilo. Nilishangaa nikajisemea, huyu malaika alikuwa na mimi kwenye anga, alivyokuwa nami kwenye himaya ya wachawi, na alikuwa nami kwenye ufalme wa majini. Lakini kwa nini ananiambia nishuke shimoni peke yangu? Malaika mkuu Mikaeli alipoona kuwa na sita sita, alipaza sauti yake na kusema, ni amri ya kushuka kwenye shimo. Malaika mkuu alizungumza na mamlaka, ambaye ni kiongozi wa kijeshi. Kisha nikahisi nguvu ikinitaka kushuka kwenye shimo, na nilipokuwa nikitembea kwenye shimo hili, giza lilikuwa linazidi kuwa giza. Kisha nikaona korido na nikafuata hiyo korido. Nilikuwa nikishuka shimoni si kwa mapenzi yangu, bali kwa uwezo wa neno la malaika mkuu. Nikiwa natembea kwenye korido, niliona mwisho wake kuna kama njia ya kutokea, na nilipofika mwisho wa korido, kwa mshangao nilijikuta niko kwenye ulimwengu mpya, ustaarabu usiojulikana ndani ya dunia. Na ilikuwa katika ufalme huu, chini au ndani ya dunia, ambapo nilikutana na pepo anayehusika na muziki wa kidunia anayeitwa Fulful, ambayo ina maana ya sauti. Ufalme chini ya dunia una sifa ya rangi nyekundu. Nilikwambia jinsi nilivyotembelea ufalme wa wachawi na jinsi nilivyokutana na bwana wa uchawi. Nilikuja kuelewa kwamba kwa nini malaika mkuu Mikaeli hakusafiri nami katika ufalme huu chini ya ardhi ni kwa sababu ya muziki. Vilabu vingi vya usiku huwashwa kwa rangi nyekundu na muziki hupigwa kwa sauti kubwa, kwa sababu muziki wa kidunia unatokana na ulimwengu mwekundu. Nilipokuwa nikisonga mbele katika ufalme huu, niliona uwanja wa mpira, lakini sikuwahi kuelezwa kwa nini ulikuwa pale. Kusonga vizuri katika ufalme huu, nilimuona mwanamuziki wa Kikongo aliyevalia nguo nyekundu akiingia ofisini na kumsalimia pepo wa muziki kwa kusema, salute mwalimu mkuu Fulful. Pepo huyu alikuwa swala mseto, nusu binadamu nusu. Mwanamuziki wa Kongo alisaini mkataba na pepo huyu kwa ajili ya albamu yake mpya. Kweli kila muziki wa kidunia unaopigwa kwenye uso wa dunia, pepo Fulful akiwa na mapepo wake wakiwa wamevalia chupi huvutiwa kupitia umeme unaotolewa na muziki huo wa kidunia. Wengi wa wanamuziki wetu husafiri chini ya dunia ili kutia saini maagano na mapepo juu kwa ajili ya mafanikio ya albamu zao. Kisha nikaendelea kusonga mbele na kulikuwa na pepo wa kike mwembamba aliye na nguo ya juu aliyevalia kitu kama sketi fupi. Kwa kweli nilipotoka katika ufalme huu, malaika mkuu Mikaeli aliniuliza, ulimuona mwanamke mwembamba alikuwa ambaye alikuwa hana juu? Malaika Eli akaeleza mwanamke huyu jinsi nilivyomuona, ingawa hakufuatana nami kwenye ufalme huu. Nilithibitisha Mikaeli maelezo yake na akaniambia kuwa jina la pepo huyu ni Zaire, ambalo ni jina la zamani la nchi yangu. Malaika mkuu alisema, kila wakati katika nchi yako ulipokuwa ukisema maisha marefu Zaire, ulikuwa ukimpa heshima na alikuwa akiwatawala wenzako wote. Ni pepo wa mziki. Nakumbuka baada ya kutoka kwenye shimo, malaika mkuu Mikaeli alitoa Isaya 14 na mstari wa 15 ambayo inasema, lakini umeshushwa hadi kuzimu, hadi chini kabisa ya shimo. Lusifa alipotupwa chini duniani aliishia kwenye sehemu ya ndani kabisa ya shimo. Imeandikwa, ole wa nchi na bahari, kwa maana shetani amewashukia kwa hasira nyingi. Ufunuo 12 mstari wa 12. Ibilisi alichimba dunia, alichimba mashimo makubwa chini ya dunia na amejenga ufalme wake chini ya dunia. Kuna wanamuziki katika nchi yetu, wakati anacheza tamasha alipewa maneno ya uzushi, matokeo yake roho za wafu zinaungana naye katika tamasha lake ingawa hazionekani. Kisha malaika mkuu akanipa kifungu cha pili katika Isaya 14 na mstari wa 11. Haraka yako na muziki wa mioyo yako umeshushwa hadi kuzimu.
Funza wametandazwa kama kitanda chako chini yako na minyoo ni kifuniko chako. Malaika Mikaeli akaniambia kuwa Lusifa amejenga ufalme huu wa chini chini ambao amepanga tasnia ya muziki, namaanisha ule muziki wa kidunia unayomheshimu. Imeandikwa katika Isaya 14 mstari wa 11 kwamba shetani alishuka chini ya dunia na sauti za muziki wake, lakini imeandikwa katika Amos 5:23, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, sitasikiza hata sauti za vinubi vyenu. Mungu hataki kusikiza muziki wa Lusifa tena. Nilipoanza kutoka katika ufalme wa chini wa dunia, nilikuwa nikipanda kitu kama ngazi na ilinichukua saa moja kutoka. Nilipofika kwenye uso wa dunia, niliona malaika mkuu Mikaeli akiwa amesimama karibu na shimo akinisubiri. Nilikuwa na karibu kumuuliza kwa nini hakuja nami katika ustaarabu wa chini ya ardhi, lakini alisoma mawazo yangu na kusema, kama sikuja ni wewe, ni kwa sababu Fufu ina maana ya sauti. Na ikiwa nitajiweka wazi kwa sauti hiyo, naweza kuwa malaika aliyeanguka, lakini naapa kuwa sitawahi kuwa malaika aliyeanguka. Malaika mkuu akaniambia, wewe Mkristo, unaposikiliza muziki wa kidunia, malaika wako walezi wanakuacha kwa sababu hawatausikiliza ili wasianguke. Muziki wa kidunia waweka malaika karibu na Fufu. Mikaeli alisema malaika wako wanapokuacha, shetani anafaidika na hali hiyo ili kushambulia nyanja za maisha yako, na katika hali hii kitu pekee kinachokulinda ni hofu yako ya Bwana na mafuta ya upako. Malaika Mikaeli akaniambia juu ya ufanisi wa mafuta na akasema, unaweza kupaka tone moja la mafuta kwenye paji la uso wako kabla ya kulala, au juu ya mlango wako kama Wanaisraeli walivyotia damu, na hakuna mchawi atakayeingia nyumbani mwako. Nakumbuka nilipokuwa bado karibu na kiti cha enzi cha Fufu, chumba chini ya dunia, alikuwa kwenye kiti chake cha enzi na ghafla umeme ukaingia na kufika kwenye kiti chake cha enzi. Niliona kwamba alikuwa karibu kusafiri nje ya chumba chake cha enzi kufuata asili ya umeme ilipokuwa ikitokea. Kisha ghafla kundi la wanawake mapepo siren walijiunga naye na wakakimbia pamoja. Mapepo hawa walikuwa kwenye nguo za ndani na nilihisi nguvu ikininyakua na nikaanza kuwafuata. Baada ya muda wote sote tulikuwa kwenye nyumba, niligundua kuwa umeme ulifuatwa na Fufu ulikuwa unatoka kwenye TV, ilikuwa ikicheza muziki wa kidunia. Nilielewa kuwa Mikaeli alisema, utaelewa mkakati huu. Kila wakati TV au redio inapocheza muziki wa kidunia itakuwa ikitoka kwa umeme, na hivyo itaashiria Fufu kwamba umeme utafikia kiti cha enzi cha Fufu chini ya dunia, kisha atasafiri hadi kwenye chanzo cha radi, iwe TV, redio au simu. Tulipotoa ndani ya nyumba hiyo, kiti cha enzi cha Fufu kilianzishwa kwenye sebule hiyo na kuzungukwa na mapepo. Kisha ghafla nikaona umeme wa pili. Alikuwa ni Lusifa mwenyewe ndani ya nyumba hiyo, alialikwa na Fufu. Na nilimwona Lusifa akirudia tena na tena, nyumba hii ni mara yangu, ni mali yangu, nitawale kwa miaka 100. Kisha Lusifa anageukia mwanga wa radi na akatoweka. Huu ndio umeme niliuona katika ujio wa Fufu na Lusifa. Wanapovutiwa na nyumba ambayo muziki wa kidunia unachezwa, nilielewa kwamba shetani huketi na kuweka kiti chake cha enzi ambapo muziki wa kidunia unachezwa kwa upinzani na kumwiga Mungu anayekaa katika sifa za watu wake. Baada ya kuondoka kwa Lusifa kutoka kwenye nyumba ambayo muziki wa kilimwengu ulikuwa ukichezwa, nilimwona Fufu na kiti chake cha enzi wakiondoka nyumbani na kurudi katika ufalme wa chini ya ardhi, ulimwengu mwekundu. Na niliona mapepo aliyokuja nao waliokuwa kwenye chupi walibaki ndani ya nyumba ile. Kisha malaika mkuu Mikaeli akaniambia, hawa wanawake waliovalia nguo za ndani waliokaa ndani ya vyumba vya mapepo ufalme wa chini, idadi yao inalingana na idadi ya vyumba vya kulala katika nyumba hii. Kila mmoja wao atachukua chumba cha kulala, watakuwa wa kiroho wake za wenye nyumba. Hivyo mbali na Jacqueline ambaye anakaa kila nyumba, tuna hii subterranean mapepo wanaokaa kwenye nyumba za watu kupitia muziki wa kidunia. Kisha malaika akaniambia, unapopiga muziki wa kidunia unakaribisha mapepo nyumbani mwako.
Mikaeli alisema kuwa waumini wanapokuwa karibu na baa au sehemu ambayo muziki wa kidunia unapigwa, malaika wake mlezi atamuacha hadi muumini atakapokuwa ameondoka kwenye eneo hilo, kwa sababu sauti ya muziki wa kidunia inaweza kumuathiri malaika kwa sababu uwepo wa fufu. Malaika atarudi mara tu muamini atakapoondoka kwenye eneo hilo la muziki wa kidunia. Kwa kweli nilisafirishwa na Mikaeli katika robo ya mji mkuu wetu, na malaika alitaka nimuone bwana wa uchawi, yule mwanamke aliyekuwa kwenye klabu ya usiku, lakini niliona kuwa Mikaeli alikataa kuwa karibu na sauti ya muziki unaopigwa katika klabu hiyo ya usiku. Kwa hiyo alikuwa akinipa maelekezo jinsi ya kumuona pepo huyo katika klabu ya usiku, lakini Mikaeli alikuwa akikwepa sauti ya muziki wa kidunia sawa na wote malaika wengine walinzi. Asante kwa kufuatilia ushuhuda huu. Nikusihi tu share ushuhuda huu na watu wengi zaidi ili wapate kuponywa, na pia endelea kufuatilia shuhuda hizi katika channel ya Shuhuda za Kweli pale YouTube. Na shuhuda unaofuatia katika sehemu ya 14 ni mikakati 14 ya Lusifa kuwanasa wanadamu kupitia simu na teknolojia. Mikakati ya Lusifa kuwanasa wanadamu kupitia simu na teknolojia.